Kijana mmoja anajulikana kwa jina la Abdillahi Omar Rashid mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Tomondo, amefariki dunia baada ya kuzama baharini. Tukio hilo limetokea tarehe 10 mwezi wa 5 2024 majira saa 12 za jioni, wakati marehemu huyo alipokuwa akiogelea maeneo ya bahari ya Kizingo wilaya mjini Unguja. Akizungumza juu ya tukio hilo, mkuu wa operation kikosi cha zimamoto na uokozi SSF Omar Haji amesema amefika eneo la tukio mara tu baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuokoa mwili wa marehemu huyo majira saa 4 za usiku kwa kushirikiana na kikosi maalum cha KMKM, pamoja na kutoa wito kwa jamii kuwa na uangalifu na watoto wao wanapotoka majumbani.
Wito wangu kwa wale ambao wanakuja kufanya mazoezi. Mazoezi ni haijakatazwa kuja kufanya mazoezi, lakini wakija labda wazingatie wale ambao hawawezi manake kuogelea, basi familia zao ziwe nao karibu ili kuepusha kutokea madhara kama haya.
Akithibitisha kifo cha mtu huyo, afisa habari msaidizi hospitali kuu Mnazi Mmoja Mwanahuri Fadhil Omar amesema.
Tumethibitisha kupokea mwili wa marehemu uliokolewa na ndugu askari wa zimamoto kutoka pwani ya Ngazimia, na kwa sasa mwili wa marehemu tayari umeshakabidhiwa kwa familia kwa ajili ya mazishi.
Naye shuhuda tukio hilo Hamis Fadhil anaelezea juu ya tukio hilo.
Kipindi tunakuja huku tumesema tunaenda Ngazimia kuja nini? Kuja kuogelea. Kweli tukaja hapa mimi naye na mwenzangu watatu, huyo mwenzangu na mimi mwenyewe. Tukasema kidogo tuogelee baharini tuondoke. Kweli tukaenda mimi na mwenzangu mmoja tumeenda kwenye maji. Mmoja akarudi, tukabakia na huyo marehemu mwenyewe. Sasa kurudi namwambia vipi nikusaidie? Aliniambia niache tu mimi, utaenda mwenyewe. Mimi kufika maeneo haya hapa nikamsubiri tena, nikamwambia baba vipi? Wewe twende tu. Mimi nikarudi tena. Sasa namuona kuna mtu afanya hivi. Nikamwambia baba vipi? Ananisukuma kwa mikono hivi. Mimi nikarudi tena hadi pale, nikasema subiri narudi. Yule mwenzangu mwingine akaniambia bosi wangu anazama ule, fuate. Mimi kweli kwenda kufuata, namuona sijamuona tena, kazamia chini ya maji. Nikajaribu kila ninavyojaribu, sijamuona.
Nikiripoti la Fatih Mohamed.